Ya swali gani mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine. Baada ya kufanya mahojiano na mwanadada Vestina Cute juu ya ile video yake ambayo ile trend akiwa anafukuzwa na mwanaume licha yeye mwenyewe kukana kwamba yule sio yeye. Yule brother ambaye anaonekana kwenye ile video akimkataa na kumtaka aondoke nyumbani kwake ni huyo hapa, ambapo kwa Vestina mwenyewe alimuita Pacome wa Mchongo, sijui yeye mwenyewe anajiita nani.
Nipishe basi niingie ndani.
Ujue mimi nimefika hapa toka asubuhi, naulizia hapa majirani wote, naulizia huyu mwanamke yuko wapi, wananiambia huyu wewe kazi yako kuja unatoka usiku asubuhi unarudi usiku, unatoka asubuhi unarudi usiku.
Eh bwana, basi nipishe kwa.
Sikiliza, Nitakubutua, nitakubutua.
Nipishe niingie ndani. Kwani shida nini?
Nitakubutua sasa hivi.
Sasa unabutiwa nini?
Wewe unajiposti mitandaoni unamiliki matajiri mjini hapa akina Moa, au sio?
Sasa mambo na ni mambo ya kuongea bwana, mambo si ya kawaida. Ya.
Hebu subiri huko. Wewe.
Ya. Niache bwana niingie ndani wewe vipi?
Oh, jirani, jirani, vipi tena hapo jamani? Eh?
Subiri basi niingie ndani, wananidhalilisha bwana
Yaani
Oa, sikia basi.
nini mbele za watu?
mimi niende kwenye harakati zangu.
Oa, mjomba, mjomba, samahani.
Wewe mjomba, sikiliza, sikiliza. Hii kesi ya kuhusu.
Sawa, inahusu.
Wewe.
Sikiza basi.
Mjomba, nitakubutua.
Mjomba, sikiza basi. Basi ingieni ndani basi mgombane sio?
Hii kesi
Kaka, mambo vipi?
Poa, inakuwaje kaka?
Salama, uko poa?
Uko poa mnyama?
Yeah, unaendeleaje?
Fresh.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Ah, mimi maarufu naitwa Pacome ya Kuchaji kama ulivyosikia alivyokutambulisha huyo dada.
Okay.
Eh.
Sababu ya kukutafuta ni ile video ambayo mimi nilichapisha kwenye Instagram yangu. Nadhani wewe pia hukupendezwa kwa sababu niliona comment yako pia ulimind na nini. Samahani kwa hilo. Lakini tunatamani kupata ukweli, nini ambacho kilitokea na wewe na Vestina mko vipi?
Ah, yani yule Vestina mnamjua nyie Vestina, lakini mimi simjui kwa jina hilo. Lakini nimekutana naye miaka 2 iliyopita. Nikutana naye nikamapproach nini, tukawa wapenzi kama ulivyoona. Vile pale nyumbani nilikuwa namfukuza kwa sababu ya mambo yake ambayo alikuwa anaendelea mitandaoni, kwa sababu mimi nilikuwa sipo ujue. Nilikuwa na harakati zangu napiga mkoa huko. Nimerudi juzi nimekutana na clip nyingi ambazo zinasambaa mitandaoni, nikasema yani imekuwaje, afu vile vitu alikuwa anavifanya mimi sijui. Ni msichana wangu ambaye nilikuwa namwamini, afu tushafika stage ya kwenda kutambulishana mpaka kwa wazazi.
Wewe ulishamtambulisha?
Yaani nyumbani wanamfahamu, lakini sasa nyumbani kwenyewe baada ya kurudi kusikia hizo taarifa, kwa sababu zile clip zimeenda sana mitandaoni, mama yangu mzazi akanambia kuanzia leo, yani kama anataka lazizi zake za mama yangu niachane na yule mwanamke. Yaani mama yangu mzazi ananitamkia hayo maneno. Sasa unafikiri ni mwanamke wa design gani? Akija kwenye mitandao anakuwa juu, anajibrand, anaonekana yeye brand kwa sababu kasha take over kwenye mitandao. Lakini akija kwenye maisha yangu mimi na ninavyomjua mimi sio yule mnamuona nyewe kwenye mitandao.
Kwa hiyo yeye amekataa, amesema kwamba ile video clip haimuhusu, yule sio yeye, na wewe umetumia tu nafasi ya kutafuta kutrend kupitia yeye baada ya kuona video zake zime trend mitandaoni, na amesema kwamba umemtumia mwanamke ambaye anafanana naye.
Yaani brother, naweza nikasema, naweza nikalia kwanza hapo na ulivyosema hivyo, naweza nikalia kwa sababu gani? Nimekuja kujua ni mwanamke ambaye anapenda sana mitandao, afu anapenda ustar. Kuna vitu vingi nimembadilisha sana ule kwenye mindset yangu. Nikaona najua ni mwanamke ambaye naweza kufanya naye malengo, nifanya naye maisha, nikawa namwachia ghetto pale nyumbani pale kama ulivyokuja ulivyoona pale. Nilikuwa namwachia mazingira bwana yeye. Mimi natuma hela tu, kazi yangu kutuma hela. Mimi nafanya harakati zangu natuma hela. Hela hii tufanye hichi, nikawa namwaminia natuma hivyo, kumbe nikajua kuna mtu ambaye naweza nikafanya naye kitu fulani baada ya miaka kadhaa. Kuja kurudi na kuja kuona ni vitu tofauti, vitu viwili tofauti.
Kwani hela uliokuwa unamtumia alikuwa anafanya vile vitu unavyomwelekeza afanye?
Hapana, hapana. Yaani hata kimoja, kwa sababu nilikuwa tuna mpango wa kuhama pale. Kuna kiwanja tulikuwa tushanunua lakini tunalipa kidogo kidogo, kipo maeneo ya Chanika. Nilikuwa namtumia kila kwa mwezi, nilikuwa namtumia 300,000.
Sawa.
Nilikuwa nimejipa mimi mwaka mmoja kwa sababu kiwanja kinauzwa kama milioni 5.
Sawa.
Kwa mwaka mimi naweza nilikuwa nishaimaliza hilo deni la kiwanja.
Hilo deni.
Nimekuja kuuliza, nimefuatilia, ndio kitu kilichoniuma sana. Hakuna pesa yoyote aliyoipeleka kwenye ile asset ambayo nimewekeza kule.
Hakuna.
Yaani hela yote kaishia kununua nguo, kaishia kwenda saluni kujimake up, kujinaniliu hivyo. Nilikuwa nimemwacha na miliki ni nafikiri nilikuwa ni simu fulani hivi ya 200,000, 350,000, lakini sasa hivi ana iPhone kanunua, ndio hiyo anatumia kujirekodia mitandaoni, anajibrand, anasema ananilia na mastaa. Yaani blaza, si nikwambiaje? Yaani sisi si tutafute hela, lakini mimi ni kikubwa nilichokiona hapo ni kutafuta hela.
Kwani kwa nini unasema mtafute hela? Kwa sababu inaonekana ni kama wewe ndio umemkataa, sio yeye ndio amekukataa. Wewe.
Nimekuja kugundua kwamba sasa hivi hamna mwanamke wa kijijini au wa shamba. Wote wanataka maisha mazuri. Yule mwanamke hakuwa anapenda yale maisha.
Lakini baada ya kuja mjini na kupata visenti kidogo ambavyo nilikuwa namtumia mimi, nakutana na watu wa mjini hapa, wajanja wa town. Anataka maisha ya watu mastaa ambao anawaona kwenye mitandaoni.
Sawa. Wewe unahisi kwa nini siku ile alikuwa anang'ang'ania labda kuingia ndani kwako?
Yule pale alikuwa anaona kama anazalilika pale. Kwa sababu maisha anayoishi ndo yale pale ambayo nilikuta pale, nilikuta naye pale. Lakini sasa maisha mnayojua nyie tofauti. Ndio maana alikuwa anataka aingie ndani, mimi namzuia kwa sababu nilikuwa nishampiga stop, nishamtumia message kwa kwenye simu, nishampigia simu bwana, na mimi na wewe kuanzia leo. Nimerudi asubuhi pale sijamkuta. Naulizia majirani, naambiwa ndo tabia zake za kutoka asubuhi anarudi usiku. Sometimes arudi hata siku mbili nyumbani arudi. Amerudi pale siku ndo alikuwa anataka nimalizane naye pale. Yaani
Sasa ile video nani alirekodi ile video yenu sasa
sijajua, inawezekana ni majirani pale nje kwa sababu walikuwa wanajua tabia zake. Unajua sasa hivi watu wanapenda sana taarifa mbaya ndo zinazoenea mitandaoni. Kwa hiyo inawezekana wale walikuwa na shoot wakapost. Na mimi nimekuja kukutana nao kama hivyo kwa surprise, kujua kama wewe umeiona, lakini nimekuja kuiona tu mitandaoni ime blow up nini hivyo. Lakini mimi sipendagi sana kudili na mitandao sana. Ile video nafikiri majirani pale ndo walikuwa na rekodi.
Wewe bado unampenda mwanamke wako?
Naweza nikasema upendo sasa hivi tena umeisha. Kwa sababu gani? Yule sio level zangu tena.
Kwa hiyo level zake zimekuwa juu zaidi.
Yani sasa hivi ndio maana wanaambia mwanamke usimpe guarantee kwenye maisha yako. Yule kashajiona tena anakutana na watu tofauti na mimi. Ina maana siwezi kumatch naye tena. Sio level zangu. Wacha mimi nipambane. Sasa hivi sitaki tena mahusiano. Nitapambana na maisha yangu mwenyewe mpaka nitakaposettle mambo yangu, kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa nimevipanga vimeenda tofauti, kwa sababu yeye ndo alikuwa kama namuamini. Mwanzoni akili yake nilikuwa naona ambaye ni mwanamke ni wife material ambaye naweza nikafanya mambo yangu huko nikamtumia hela tukafanya maisha. Lakini da, anyway, sitaki kuongea sana kwa sababu mimi sitaki, kwa sababu hapa kama nitakuwa nawafaidisha watu mitandaoni, kwa sababu mimi sipendagi sana kuna nilio, lakini sipo naye tena yule.
Yeye anasema kwamba ana milioni 500 kwenye akaunti yake ya benki. Hivi kwenye pesa uliokuwa unamtumia kweli inaweza ikafika milioni 500 au hapo pia na yeye anaongeza sifuri?
Blaza, mimi kwenye harakati zangu nazofanya kwa mwezi naingiza 400,000.
Sawa.
Ina maana 400,000 matumizi yangu mimi nimeweka kwa yani kwenye 400,000 anamtumia 300,000 kwa mwezi.
Yes.
Nampangia mipango kwamba hiyo 300,000 fanya 1 2 3. Mimi najibana kwa laki hiyo milioni 500 naitoa wapi?
Moja.
Yaani mimi unaweza kuniona mimi wa milioni 500. Milioni 500 unajua na sifuri ngapi mjomba? Siwezi kumiliki milioni 500 na sijafika huko na bado sana kuweza kumiliki milioni 500, sikudanganye.
Na kuhusu kwamba ana range.
Yule anapenda maisha ya kufeki. Nilichogundua ni kwamba ni mwanamke ambaye anapenda maisha ya kufeki. Ana haraka na maisha. Umeelewa?
Ndio.
Wewe chukua hiyo, anapenda maisha ya kufeki. Hana range, hana milioni 500, yani ni mtu ambaye akiona kamera yeye anakuwa anapagawa yani. Kichwa kinawaka moto yani. Sasa mimi nimeona sio mwanamke sahihi kwangu. Sio
Tangu utokee ule ugomvi wenu ile tofauti, amekupigia simu au kuna namna pia marafiki, ndugu, jamaa wamejaribu kutafuta nafasi ya nyinyi kuzungumza?
Walinipigia baadhi ya marafiki zangu wa karibu, walinipigia wakaniambia vipi mbona tunamuona shemeji hivi na hivi, nikamwambia ndio hivyo mambo nikawaelezea ukweli wote, situation yote ambayo nimekwambia hapa, na yeye mwenyewe alikuwa anataka kujaribu kurudi tena kuniomba msamaha mimi, kwa sababu mimi namjua yule ana feki pale. Yaani nje ya pale sio maisha yake. Yaani nje ya pale sio maisha yake yale. Alinipigia simu lakini mimi sikurespond.
Okay. Ni jambo gani haswa ambalo linakuumiza zaidi kila ukimfikiri?
Yaani kwanza cha kwanza na kwanza kinachoniumiza mimi ni muda wangu kwake, kumpa muda wangu. Yaani nimewekeza sana time yangu kwake kumwamini kwamba ni mtu ambaye anaweza nikabadilisha maisha mimi na yeye, lakini kikubwa kingine nachomuonea huruma, yale maisha yana mwisho. Yaani maisha ya kuigiza yana time yake, utataka uonyeshe uhalisia. Sasa hapo ndio utakapokujua kwamba wanasema usipofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu, hiyo mistari ndio itakuja kumtokea kwake. Kwa sababu yule nampa muda tu. Mjomba, nampa muda, utakuja kuniambia, utanifuata tena kuja kunifanyia interview.
Sasa miaka miwili mmekuwa mkiishi pamoja, umeshindwaje kupata hata mtoto naye?
Kabla sijaondoka nakumbuka niliweza kumpatia, yani kati naongea naye kuhusu masuala ya kupata familia, alikuwa ananiambia nisubiri kwanza, ni bado mapema. Na nikamuelewa kwa sababu yule pale age yake iko chini sana, na alikuwa anawishi kwamba afike hata kwenye level fulani ya miaka ya nanili yake ndo tu tuweze kutengeneza familia.
Ndio.
Hilo swala la familia nilikuwa naliongea, lakini mimi nikaona ni mapema sana kwa sababu anachokiongea ni sawa, sababu miaka miwili tumekutana sio issue. Nikasema niende kwanza nifanye harakati zangu.
Nije tufanye tununue kiwanja, tuwekeze, tufanye investment ambayo kuwa hata na chumba kimoja, tukuja kuleta familia kwa pamoja, tukiwa kupata watoto, tujue watoto wanakaa sehemu gani. Kwa hiyo swala la familia ilikuwa ni mipango, lakini yeye mwenyewe sasa sikujua kwamba mimi ananingonga kisogoni yani. Mimi nachoongea anakipokea, ananiactia kama anaelewa, lakini kumbe mwisho wa siku anafanya mambo yake tofauti na kile ambacho tumekubaliana.
Sawa sawa. Pole sana.
Ah, shukrani.
Jina la Pacome wa Kuchaji kina nani walikupa?
Ah, ili jina bwana, mimi umeona hizi bleach niliziweka tu, nilifikiria siku moja nibadilishe muonekano. Nilivyoweka kipindi hiko ndo Pacome kaingia Yanga, nafikiri kama na msimu wa kwanza wa pili. Nilivyoweka tu mtaani watu wakaanza Pacome, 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 mfano Pacome, mfano Pacome. Ah, sikutegemea kama itakuwa hivyo. Lakini watu zewe wanavyokuambia na nikalipokea, na wakaniambia usibadilishe muonekano wako huu, umefanana naye. Ah, sasa mimi nikaona kila napoenda, kwa sababu apart from kazi ambazo nazifanya mikoani na biashara zangu, nikaona ni fursa ambayo inaweza nikalifanya nikapata wateja zaidi kutokana na hizi bleach. Watu wanaponiambia nafanana na Pacome, ah, mimi nikalipokea kwao ni watu wenyewe ndio wameniambia nafanana na Pacome.
Kwa hiyo walikwambia usitoe bleach kwa sababu unafanana na Pacome.
Sasa unajua watu wakishakwambia, na mimi nikalipokea nikaona sio kesi, kwa sababu hizi bleach hazina, yaani nilipenda kuweka hivi na kitu kilichokuja hiyo Pacome ni kitu cha ziada kwamba nimefanana naye, na mimi nikakipokea, nikaona kweli kila napoenda, kila napopita, paka kuna sehemu nikipita paka nilikuwa nimevaa kofia. Pacome anapita Pacome, ah, hivyo.
Okay. Nikikupa nafasi ya kuzungumza neno lolote juu ya experience yako ya mahusiano na yaliyokutokea, una lipi la kuambia watazamaji?
Ah, mimi kwa ushauri wangu kwa vijana ambao wapo walika kama la kwangu, tunapoenda kujaribu kumapproach mwanamke. Sasa hivi bwana, maisha yamebadilika sana. Tofauti na zama za wazazi wetu. Za zamani ilikuwa mzazi anakuambia ukienda pale kuna familia ile pale wana tabia nzuri. Ukienda pale yule mwanamke, tusiangalie kwamba huyu mwanamke ni wa kijijini au mwanamke wa mjini. Angalia huyu mwanamke ni ana vitu gani ambazo wewe kwanza ni cha kwanza kaa naye, yani kubaliana naye vitu ambavyo unaona kwako kwenye maisha yako wewe vinaweza vikameshi na yeye hivyo. Lakini usiangalie kwamba huyu wa kijijini au wa mjini. Sasa hivi hamna mwanamke wa mjini au wa kijijini. Yaani wanawake wanabadilika wakati wowote.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ni kubahatisha. Usione mtu kajifunga ushungi ukaona huyu ni mstaarabu, usione mtu yuko hivi hivi no, hizo mindset tuzitoe kabisa. Sasa hivi ni kubahatisha tu. Kwa hiyo ndio maana unakuta wengi sasa hivi wanawake wanazalishwa hawaolewi. Kwa hiyo tuangalie tunapoenda kuanzisha mahusiano, tunaanzisha mahusiano na wanawake wa design gani.
Okay.
Asije wakawakuta kama alivyonikuta mimi, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa nimeshajifunza kitu na najua sasa hivi sitaki tena kuingia kwenye mahusiano, kwanza natulia kwanza.
Sawa, mimi nikushukuru kwa time yako.
Ah, shukrani brother.
Asante.
Ah, poa poa.